Wameanza kutumia message watu. Jezi yangu hii nilovaa leo na kwenda kuiprint hapa nyuma, naandika Kagoma. Hapa naenda kuandika Kagoma. Unajua kwa nini namtaja sana Kagoma? Mijadala mingi ambayo inajadiliwa na kuchambuliwa kwa Yusuf Kagoma ni mijadala ya kumjengea hofu yule kijana, na sisi tumemtuma kazi ngumu kwenda kuifanya. Hauwezi kuwa defensive midfielder ukawa unapaka watu poda kiwanjani. Defensive midfielder ni mtu wa shoka, na mimi nataka nisimame na Yusuf Kagoma Ijumaa Benjamin Mkapa. Tasimama naye, ujasiri aliokuwa nao, ushupavu aliokuwa nao, tunauhitaji mara 10 yake siku ya Ijumaa Benjamin Mkapa. Wale Morocco ni digidigi, unajua wale. Kama hatuwezi kuwadhibiti takuwa shughuli ndefu hapa. Lazima tumpe ujasiri yule kijana, asiingie hapa na uoga. Kiingia na Kagoma na uoga hapa, tutaanza kuangalia mechi na pressure. Baka hivyo hivyo.
Mguu wa shingo, mguu wa roho.
Naenda kuprint hapa Kagoma specific mechi kisua, mechi moja. Mechi moja ya Ijumaa. Nafikiri leo jioni nitapost tayari jezi yangu nishaandika Kagoma na nimwaeleza sababu. Tukimdogosha, tukimtia hofu ule mtoto, tutapata shida hapa. Lazima tumjengee ujasiri, hajawahi kukosea na Kagoma akoseagi kwanza. Kadi amepata kina Patrick Vieira huko, dunia inaoimba viungo bora duniani. Kadi wamepata kina Roy Keane huko, mechi ya wamalizi na wanasifiwa mpaka leo. Kagoma akipata kadi kelele. Uwanjani hamna kadi za harusi, ni kadi za adhabu. Mimi nimtie moyo Yusufu. Nitie moyo pia na safu yetu ya ulinzi. Baba Shabalala, mwendo upepo. Unajua sisi ndio taifa pekee, sio kama mwandiki waandishi, fullback ya kulia ina goli, kushoto sio masiara ujue. Mimi nimesema hapa Tanzania, Morocco ni underdog kwa Tanzania, nimeanza kusoma comment, huyu kachanganyikiwa leo. Sijachanganyikiwa jamani, nina fact. Sisi fullback ya kulia ina goli, fullback kushoto ina goli. Timu gani kwenye chani ina takwimu hizo? Sisi tuko vizuri, tusiogope. Hofu ya nini? Tuna masenta defender pale wakali. Tuna viungo bora kweli kweli kwenye chani. Kuna kiungo kachekeni takwimu, hawa viungo wa Morocco, tafuteni takwimu zao na Faisal. Man of the match mara ngapi? Nani kachukua kule Morocco? Acha ni uoga. Fact zipo. Man of the match mara mbili kachukua Fei Toto.